This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So mtu wangu, huku nje kuna watu toxic mbaya sana. Kuna boys fulani pale hivo Kisii. Unaona, unatambua ushago vile kuna kuaga kona land yako hapo, anko yako hapo, nini nini. So kijana alikuwa anataka kujenga keja yake. Unaona, na penye boma ya anko yake iko, lazima upite hapo kwa anko yake ndo ufike kwake.
So kuamkia leo, leo wamelima. Sasa wameilima. Haiwezi pitika, wamefanya shamba. Imekuwa shamba. Ni shamba, haiwezi panda. Sasa hii imekuwa shamba. Sasa hii haiwezi pitika hata. Wamelima sijui ni usiku. Ona tu vile inakaa. Ona tu. Hii ni njia imefanywa hivi. Njia yenye tunapitia. Ona tu. So sisi tunangoja machief na hao wazee wa kijiji wakuje watupee direction.
Unaona kuna kanjia hapo kwa anko yake. So anko yake man kucheki anataka kujenga, akaziba hiyo njia manze, akaweka hapo gate fulani hivi design. Sasa gari haiwezi pita kuleta hizo building materials mtu yangu. So imebidi ikuwe hadi kesi nini nini. Kesho yake kijana anaamka anaona huyo anko yake amelima hapo hivyo penye njia inakuaga. So ni shamba. So haiwezi pita mtu yangu. So imebidi waende kwa chief nini nini wafuate hiyo procedure. Luckily at last kina chief amekuja na nini nini, kijana amesaidika man. Wamepima masurveyor wamekuja wakapata hiyo place ni njia, kijana aendelee mambo yake man.